Hatujataka kubezi kwenye maendeleo ya watu ambao wanang'ang'ania kuwarubuni wa Tanzania, umeshanielewa, ili wauone ule mkataba wa DP ni mkataba wa kihuni. Nani hapa aliwahi kuhoji au aliwahi kugundua mkataba wa standard gauge? Nani anaujua? Nani anaujua mkataba uliokuwepo kabla ya DP? Sikulikuwa kuna mtu anafanya kabla ya DP. Nani anaujua ule mkataba? Nani anaujua mkataba wa Stiegler's Gauge? Nani anaujua? Nani anaujua? Nani anaujua? Duniani kote hamna nchi duniani, ndugu zangu, hamna nchi inaonyesha mikataba mikubwa kwa watu wake duniani kote. Nitajie hivi leo Mheshimiwa Rais kwani alikuwa anashindwa? Mkaona tu ukarabati wa bandari, mambo yanaenda, mambo yanaenda, alishindwa? Si alikuwa anaweza kufanya jambo hilo? Lakini why? Ni kwa sababu ametaka kuweka vitu wazi. Na moja ya sifa ya hili, ndugu yangu, nikwambie tu, hili watu wanavutana. Kuna wale waliokuwepo hawataki, na kuna hawa wapya wanataka kutuvusha twende kwenye dunia inavyokwenda. Kwa hiyo mimi siko katika mraba huo sana wa kuliongelea, kwa sababu naona hapa kinachoongelewa vinaongelewa nini vitu ambavyo wanataka kufanya hivi. Nyie jamani, kuuza nchi mchezo? Watu wanatoka tu nchi imeuzwa. The first time walitoka walisema tumeuza bandari miaka 100. Hapo hapo wakasema nchi imeuzwa. Sasa nchi imeuzwa, alafu tena unaipa bandari miaka 100. Maana nchi ikiuzwa inamaanisha umeuza na nini? Na bandari. Hii miaka 100 inaingiaje? Yaani ni utoto tu. Yaani wewe umeuza nyumba yako, alafu anakuja mtu anasema tumepangisha miaka 100 na kati ushauza. Sasa tumuelewe nani? Kwa hiyo ndio maana sisi na Yoge tumeamua kubaki kwenye maendeleo kumsupport huyu mama. Hiyo ni vuta ni kuvute. Kuna mtu alikuwepo pale au kuna watu walikuwepo pale hawataki kutoka, na nyuma wana watu wengi. Lakini mama ana focus kwenye nchi. Hivi unataka jamani, ni taasisi inayoitwa Ikulu ni taasisi kubwa mno, na bado sisi tuko nyuma sana. Si kila kitu dili. Kuna mtu tu ukitoa karatasi hii kumtuma pale dili. Hatuwezi kwenda kwa dili. Mnasema nchi imeuzwa, imekuwa mfuko wa maharage huu. Mimi nataka tu muwaulize hawa watu. Muwaulize hawa watu, mmetuambia imekodishwa miaka 100. Alafu tena nchi imeuzwa, tumuelewe nani? Hiyo yote labda niwamalizie kwa kufunga hapa, ndugu yangu Yasini. Hiyo yote mnayoiona hiyo ni vurugu za 2025. Kuna watu hawatosheki. Ukishiba ukavimbirwa, usisubiri kupumua hadharani, nenda kalale. Sasa kuna watu wamevimbirwa bado wanataka wapumue hadharani. Haiwezekani, never, haiwezekani. Sisi jamani, twendeni tukahakikishe Mtanzania anapata elimu. Haya yote haya, ndio maana niliwahi kumuomba waziri wetu wa afya. Unajua tuna matatizo ya afya ya akili wengi sana, hata waliofanikiwa. Kuna haja ya kupita kila nyumba kupima watu. Ndio maana unaona matukio yako mengi ajabu ajabu. Rais akifanya hivi anatokeza tu mtu. Kwa hiyo ifike mahali mimi na wenzangu tumekubaliana kwenye misingi ya kuhakikisha taifa letu linasonga mbele. Na niwaombe Watanzania watoke katika mfumo wa watu walioshiba na wanajulikana, na siku za mwizi 40 wataachwa uchi hadharani hapa, wataachwa uchi siku moja. Hakuna mtu aliyeshindana na mamlaka akashinda, hakuna. Wewe umekaa miaka yako 24, mwenye nyumba kaja akasema hakutaki, anamleta mpangaji hodari ambaye anaweza akaitengeneza ile nyumba ikawa nyumba bora na kodi yetu tukapata, au sio bwana? Kwa uhakika. Wewe unang'ang'ania nini? Kwa hiyo mimi jambo hilo sitaki, yani naliona kama Watanzania wanaambukizwa maradhi ambayo sio ya kwao. Kuna mtu analalamika bandari imeuzwa, akitembea bandari imeuzwa, hajawahi kusafirisha au kuchukua kitu bandarini, hata penseli kuileta au hajawahi. Wala ukimwambia bandari iko wapi, anaweza kuambia bandari iko nani, Sumbawanga.
Sisi tumeamua kwenda na daftari la mama, tumeamua kwenda na daftari la baba, tumeamua. Hatujaamua kwenda kwa kulishwa. Maana kuna watu wazima walishakuwa na mavyeo, walishakuwa watu wakubwa sana nchi na walipewa nafasi nchi, lakini bado wanaongwaongwa viela, bado wanaongwaongwa viela, kutukana tu. Hatuwezi kwenda. Sifa moja, ukipewa heshima hapa duniani, hakikisha heshima unakufa. Ukipewa heshima, aidha heshima amekupa Mheshimiwa Rais, aidha heshima amekupa mke wako, aidha heshima amekupa, hakikisha ile heshima unailinda mpaka unakufa. Kila siku ule wewe tu, dunia imebadilika. Na hapa kuna watu wengine watapoteza ile mipango miji ya bandari, ndio vurugu. Kuna watu walikuwa wanakula na kushiba kwa ajili ya nini? Bandari. Kwa hiyo mimi yani sitaki hata kusikia. Na naomba Watanzania wenye akili kama mimi tuwang'onge. Hapa watu wanalilia ugali wao kwa sababu wanajua teknoloji inaingia, hamna tena ujanja ujanja. Kwa hiyo wanachotaka ni kumzofisha mama. Muone mwanamke kama huyu anapambana kusaidia elimu. Tunatakiwa tufike huko. Apambani, hawazi kingine chochote, anapambana kumsaidia Samia. Twendeni tukazindue daftari, ujumbe uwafikie. Lakini leo sisi hatuishiwi kuwa wabunifu wa mambo, na ili taifa letu liende mbele zaidi na kujikwamua kiuchumi, lazima tusapotiane na lazima tusaidiane, na vile vile lazima tuwe wabunifu na wenye maarifa kwa faida ya taifa letu. Mwaka jana tulizindua kampeni moja inaitwa Samia Nivishe Kiatu. Tukaenda nayo, tukaenda nayo, tukafika tulipofika, tukastopu, tutaanza tena mula ujao kwa ajili ya kumalizia pale tulipoishia. Lakini tukaona baada ya kuzunguka katika ile, tukaona kuna changamoto sio za kiatu tu. Changamoto ziko nyingi. Sisi peke yetu kama mama ongea na mwanao hazitoshi kutatua changamoto hizo. Tukatafuta partner mmoja ambaye ni Yoge, tukamueleza ile picha ile ya sisi tunaoenda kuvesha kiatu na tunaoiona huko vijijini na mashuleni pia. Ile picha inaonyesha unaweza kumpa viatu lakini mtoto daftari hana. Na daftari lile kuna mtoto eti haendi darasani kwa sababu hana nini? Daftari. Wakati una nafasi kama mzazi anaweza kama amerudi amelewa, amerudi amelewa. Kama mzazi anarudi unajua kila familia zina kasoro zake. Tukasema sisi sasa tuonyeshe mwanga. Mwanga ule ni mwanga wa kuhakikisha tunaendelea kuwa mfano aidha wa makampuni makubwa, aidha wa taasisi zingine mbalimbali, sio tu kudhamini vitu vya starehe. Ufike muda tuna uwezo wa kuthamini tukarudisha vijijini na mashuleni ambapo tunaweza tukajenga watoto wenye elimu bora na wenye tabasamu lenye uhakika. Tunamsaidiaje mzazi? Ukimsaidia mzazi daftari, ukamsaidia mzazi kiatu, utamsaidia mzazi, serikali imemsaidia mzazi kuto kulipa ada. Kwa hiyo tunajenga taifa la kesho na kesho kutwa la watoto wenye kujitambua na elimu ya kutosha. Elimu ndo msingi mama ambao utatuinua kwenye taifa hili. Elimu, maarifa na juhudi ndio msingi utakaotuinua kwenye taifa hili. Kwa hiyo upande wa elimu lazima tukubaliane kusaidiana ili kufika mbele. Sasa basi tukakaa na wenzetu Yoge, Tukawaeleza kwamba jamani, tuna uwezo wa kulifanya hili, na bahati nzuri leo tutawaonyesha kauli mbiu yetu tunaita daftari la mama. Daftari la mama litatolewa bure mashuleni, mijini na vijijini, kwa nchi nzima. Ukienda mkoa mmoja, labda Kagera, unapiga hesabu, kuna shule zote katika mkoa mzima za msingi ni shule labda 560. Katika shule 560 ukiwa na daftari 10,000, ukiwa na daftari 10,000 inamaanisha kila mtoto atapata daftari la mwandiko na hisabati. Atapata daftari mbili mbili katika mkoa mzima, na zingine zinabaki na anaachiwa mwalimu mkuu. Lakini ukipiga hesabu vile vile miaka ya nyuma, nyinyi mlikuwa wadogo sana. Miaka ya nyuma ile zamani kulikuwa kuna madaftari tunapewa ya serikali, yalikuwa yanakuja kuna kipicha cha sungura hivi, mnapigiwa kengele ya dharura, madaftari tunafanyaje? Tunapewa bure. Kwa hiyo hili zoezi sio zoezi ambalo ni jipya, ni zoezi ambalo kuanzia miaka ya 90, 91, 92, 93, 94, 95 mpaka 2000 yalikuwa yanapewa hayo madaftari pale Zanzibar. Pale Zanzibar mpaka leo mashuleni kuna daftari la serikali ambao wanapewa wanafunzi wa shule za primary na sekondari, wanapewa daftari na peni. Lakini na sisi tukaona tuongezee na sisi muungano mwema. Muungano mwema, tukaona na sisi tutaongeza madaftari na kule kwetu, maana hii nchi yote hakuna sijui huu muungano, hii Zanzibar, hii Tanganyika, sisi wote ni ndugu moja. Ukitoa bara hakikisha na Zanzibar napo kuna kitu. Kwa hiyo tukaliona hili kwa weredi mkubwa sana, tukalikubaliana kwa weredi mkubwa sana, tukasema tuje kwenu na mkurugenzi wa Yoge na wadau wa Yoge, tuje kwenu muone leo tukitambulisha hichi kitu ambacho tunasema daftari la mama. Daftari hili tumeanza hapa tulipo mpaka dakika hii. Mpaka dakika hii tuna madaftari ya kutosha. Tunajipanga tukaanze mkoa gani, lakini kwa madaftari tu ya kutosha. Na tuombe wadau wengine, tunahitaji madaftari ya kutosha. Nia lazima tuwe na taifa la vijana walioandaliwa kielimu na wenye haja ya elimu na wenye mpango na elimu na wenye fikra kwenye elimu ili kuja kutukomboa katika taifa hili. Watoto wetu nyie ni mashahidi kama wazazi hapo. Watoto wetu karne tuliokuwa nayo sisi tunayaona, tunayaogopa. Sisi tutapita hichi kizazi na tumeyaogopa. Je, mmejipangaje kuandaa watoto wenu kwenye kizazi kinachokuja, kwenye ambacho ndo kina majukumu mengi ya ajabu, na mengine tumeanza kuyaona, mengine tumeyaona tena hatuyaoni kwa kuambiwa, tunayaona kwa macho. Sasa ili tuepukane huko, lazima tumkeep mtoto busy, apende elimu, ajali elimu, aijue kesho. Hata kama hana daftari leo, lakini daftari hili la mama alipate, aingie darasani. Asilie kwamba sina daftari, asilie kwamba sina kiatu, lakini akumbuke kwamba kuna mama mmoja alisimama nchi hii, anaitwa Samia Suluhu Hassan, anajali na anahamasisha na anaamini katika elimu ndio mwokozi wa vijana wetu wa taifa la leo na kesho na kesho kutwa pia. Ndugu zangu, tuna mengi, lakini vizuri mkaja kuliona daftari hili, na nyinyi hapo baadhi tutawapa muende nalo, muwe kama mashahidi wa kitu kizuri ambacho tunataka kwenda nacho. Tusibaki kwenye ujinga ujinga tu, tusibaki kwenye vitu ambavyo vya hovyo hovyo tu, Tusibaki kwenye vitu ambavyo havina tija. Tusibaki katika vitu ambavyo vinaongelewa kwa tathmini ya tija ya watu binafsi ya matumbo yao. Tubaki katika msimamo wa Watanzania wote kuwa wazalendo katika taifa hili, kuwa wamoja katika taifa hili, na tushikamane, tuache kupata vitu vya ovyo kwa ajili ya watu fulani wale, ili sisi tuendelee kuwa malofa. Haiwezekani. Twendeni tukajenge misingi ya elimu, twendeni tukajenge misingi ya kujikomboa. Na kujikomboa sio uanze kujikomboa wewe, na kati unajikomboa wewe, muangalie na jirani yako, muangalie na mtoto wa jirani yako, muangalie na mtoto wa shangazi yako, muangalie na mtoto wa mamako mdogo. Je, mnaweza kujenga nchi yenye kujikomboa? Baada ya kusema hayo, nimpe nafasi mkurugenzi wa Yoge kidogo, alafu tukaribishe mawili matatu huko, maswali mawili matatu. Baada hapo twende tukazindue kile ambacho tumekiashiria leo, maana Watanzania milioni 57 wanasubiri kuangalia daftari la mama lipoje. Karibu.
Asante sana. Habarini za asubuhi. Kwa majina naitwa Wakili Philomena Mwalongo. Nipo hapa mbele yenu kwa niaba ya organization yetu inayoitwa Yoge. Kipekee kabisa tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima wa kufikia saa na wakati kama huu. Naona partner wetu tayari ameshazungumza. Kwa hiyo mimi nitaongezea kidogo tu, kidogo. Tunapo hasa kwenye kipengele cha elimu. Yoge kama shirika, focus yetu sisi, shughuli zetu sisi zimefocus kwenye vitu vikuu vinne. Cha kwanza ni elimu, cha pili ni usawa wa kijinsia na maendeleo ya jamii, cha tatu ni demokrasia, cha nne ni mabadiliko ya tabia nchi. Kwa tafiti yetu ndogo ambayo tumefanya, tuliona kwamba ni vyema tuanze kwenda practically katika kutatua changamoto ya uhaba wa learning materials kwa watoto wetu, kwa wanafunzi wetu, sio tu walioko mjini, lakini tukajisenta zaidi vijijini. Na kupitia mradi huu ambao rasmi tunauzindua leo wa kampeni ya Daftari la Mama, tunaamini, tuna imani kwa mkono tutakaoshikwa na wadau wa maendeleo, wadau wa elimu, pia hata wadau wenye mapenzi mema na nchi yetu katika kujenga kizazi bora cha baadaye kwa ajili ya manufaa ya taifa kwa pamoja. Tunaamini kwamba leo ni mwanzo wa safari yetu. Tutagusa upande wa bara, lakini pia tutagusa upande wa Zanzibar. Ni matumaini yetu Mwenyezi Mungu atatujalia afya njema, weledi, lakini pia hata nguvu ya kustahimili lengo letu kuu.